Hapo mweleze ukweli. Wazazi, jitahidini, jitahidini kweli. Masista wamejitahidi, mmeleta hapa, mmewaleta, wamejaribu kufunda na kufinya na kunyosha, lakini nyinyi mnaenda kuwapindisha kwa kujifanya ni I love my daughter. I love my daughter. I love my daughter. You love your daughter? I love my daughter. Sitaki ateseke kama nilivyoteseka mimi. Wewe ulivyoteseka ulikuwaje? Uliteseka ukawa mbaya? Mbona umekuwa mzuri hivyo mpaka umekuza mpaka umeleta kanosa? Kwa hiyo wazazi wapendwa, mmekuja hapa, mmekutana na mimi kwa bahati mbaya sana, lakini ni nzuri. Mnanijua vizuri kwenye mtandao, wanapiga mdomo kweli, naongeaga sana kwenye YouTube, wapi huku Instagram, naongea sana. Sasa nawaonya na nawasaidia, si kuonya, ila ninawa kama nachangia point kwenye maisha yenu. Jamani, jitahidini, wahakikisheni alichoambiwa Yoshua, hakikisheni kinakaa kwa watoto. Hakikisheni. Kuna wazazi ambao wanakazana kuwawekea mipango, kuwafungulia akaunti, kujaribu kuseti mipango ya mbeleni, lakini wanasahau Mungu. Mungu hawakazani na Mungu, wewe wanakazana na vitu vingi vingine. Unapambana, upo tayari kuchukua fomu ya mtu kwenda kutafutia mtoto shule nzuri, lakini hawapambani aende kanisani. Wapo watu wengi sana ambao wana elimu, wana akili, lakini hawana Mungu, hawafai. Yaani anajiongoza mwenyewe tu kwa ideology zake tu, anakuwa kwa mtu wa ovyo kweli, hapendezi. Mtakubaliana na mimi, kwa nini wakati mwingine serikali wanapendaga wale waliosoma seminari? Kwa nini wengi huko si mashushushu wanani huko wa seminaristi wengi, mpaka makamu wa rais ni mseminari? Kwa nini? Unafikiri kwa nini? Kuna tunu, kuna kitu kimewekwa. Ana hofu. Utakuja kuingiza watu, mnakaa kwa kazi yenu ni kuuana, kupigana vijembe kwenye kazi, kutafuta namna ya kumteketeza mwenzako. Lakini ukiwa na hofu ya Mungu unakuwa unamheshimu mwenzako. Wengine kazini huko ni kama jehanamu, hakukaliki, kwa sababu kuna watu wana akili lakini hawana hofu ya Mungu, hawaogopi. Watu wanachafua majina ya watu, kubeba matope na kuchafua wengine, kuaibisha watu kwenye mtandao. Wanaona it's normal, it's okay as far as I'm safe. You cannot be safe by destroying others. You can't. Sasa hivi ni vizazi ambavyo havikupata malezi vizuri, vilikuwa na havina hofu ya Mungu. Ukiwa na hofu ya Mungu utajua mwenzako ni sura na mfano wa Mungu, na kama mwenzako ni sura na mfano wa Mungu, hii ni signature ya Mungu. Popote unapomwona mwanadamu, awe ni tajiri awe maskini, huyu ni sahihi ya Mungu, ni sura na mfano wa Mungu, ni signature. Awe Muislamu awe nani, huyu ni kiumbe cha Mungu. I have to respect. Lakini watu sasa hivi ni dharau, dharau, kwa sababu Mungu hayupo ndani. Mungu hayupo. Ndugu zangu wazazi, basi tujitahidi tuhakikishe haya mausia anayoambiwa Joshua kwamba ahakikishe anaweka hili taifa katika mausia ya Mungu. Hawa hauhitaji uwe na dini gani hapa. Napohubiri hivi, wengine najua kuna Wasabato, kuna nani, vyovyote. Mungu ni wetu wote. Ukishakuwa naye uhitaji kusema nini, wala uhitaji kuchukia, kwa sababu kwa vile mahafali unamkuta padri Mkatoliki unaanza kununanuna, unakaa yule padri sijui nini, kwani hatuhusiani wao, sijui ni Pentecost. Tulia hapo, tulia. Tulia. You don't need to reject the truth. Ukweli hauna sijui dini gani. Mimi ninakueleza tu ukweli, mambo ya kawaida. Wengi siku hizi wanaumizana, wanadamu wanaumizana, kuna maumivu huko. Yaani usione watu wametulia hapa hivi, wana maumivu wanayopitia. Kuna ujirani, wanaishi kwenye kazi, kwenye ujirani mgumu kwa sababu ya uwepo wa watu ambao hawana hofu ya Mungu. Wapo waliochongewa vitu huko, sijui kusingiziwa, kupakaziwa maneno ambayo hata hawajawahi kufanya. Lakini ukichunguza ni watu wenye mentality kwamba ni kufanikiwa kwangu lazima nimpige mtu teke. Yaani kuamka kwako lazima umpige mtu teke ili uamke wewe. Tunahitaji ulimwengu ambao watu wanajua kwamba mimi naweza nikaamka bila kuangusha mwenzangu. I can grow, even the others can also grow. We can all grow together. I don't need to destroy others. Hii inapaswa ikae kwenye akili. Ili biashara yako iendelee, hauhitaji kwenda kuvunja duka la mtu ili ya kwako ibaki. Kwamba wewe Neno la Mungu, wamelishwa mazingira ya kimungu. Hakikisheni ile tunu inabaki ili waweze kuvutia. Hii dunia inaoza kwa dhambi, wao ni chumvi, ni mwanga, wakaangaza, ili basi watu waweze kubarikiwa.